Very good. Leo nataka kuongea kama jua bado iko juu. Yes.
Jua iko juu pande gani?
Yes, lawyer. Angalia kama iko on leo.
Ngojea Citizen, ngojea Citizen.
Tena watu wa nyumbani wanajua niko kwa Citizen saa hii. Spika, naweza toa sweta. Eh? Okay. Asante sana. Kwa majina ni Yesu Lawyer, kijana wa Siaya County, Ugunja constituency, Sigomere Ward. Spika, nataka kushukuru hao watu wetu wa media. Na washukuru sana.
Ah, ah.
Tangu nitangaze hii mambo ya kifo ya mzee, hawa wamenitangaza vizuri tena hii simu naanza napata vitu hapa Mr. Speaker. Na washukuru na tena mzidi kusimama na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Naenda kwa mada. Mr. Speaker, mimi nitaogopa kufuata mwanasiasa. Na naomba wanasiasa, sisi tuko hapa Jacaranda na tunasimama na nyinyi kila siku, lakini tukiwa na jambo ama shida kidogo, hakuna mwenye anashika simu ama mwenye anapiga simu. Sasa nyinyi watu wa siasa ama wanasiasa, naomba sana, hata sisi pia ni binadamu jameni. Chrome utabaniwa.
Kuroma chandi.
Ban huyu my speaker. Speaker ban, ban, ban. Speaker ban.
Kwanza. Na si ndio dakika yake ndiyo anachukua. Si kuna dakika yenye unapewa ukiongea.
Niko na dakika yangu ya.
Huyu jamaa kuna dakika yake ya kuongea.
Ogo time ne bwana po. Ogo time.
Asante.
Omie 3 minutes.
Naingia kwa mada. Mada ya kwanza ni President William Samoei Ruto, tulikusaidia na watu 4 kutoka ODM, ambapo ni Joho, Opiyo Wandayi na mzee wetu wa Oparanya na huyu kutoka Uganda, Suba, sorry. Huyu kutoka Suba anaitwa Mbadi na ule mwingine kutoka Turkana, ule mama. Mr. Speaker, tangu hao watu waende kwa serikali, hakuna kitu wanatusaidia nayo. Wale kazi yao ni kukimbia na ndege. Mtoto akikufa huko nyumbani, mtu anachukua helikopta anaenda kuzika mtoto. Hiyo ndio kazi tuliwapea bwana. Mimi naambia President William Samoei Ruto, angusha watu. Hao watu ndio wanafanya unaenda nyumbani. Angusha hao watu chini bwana. Sasa hebu angalia huyu mtu kama Joho. Joho pia saa hii anasema ati yeye anataka kuwa deputy. Na yeye ndiye alikuwa analia kwa TV ati hajasoma degree yake ijatosha kuwe hapo. Bwana Joho bwana, najua unatumwa na hatutakubali. Bwana Spika, ukiona hii rally yenye ilienda Mombasa, mama akisimama ati Joho ndio leader wetu. Sasa Joho, Oburu amekaa na watu wanasifu Joho. Sasa hii ni siasa gani? Hiyo ni madharau bwana. Joho, wewe Raila ndiye alifanya ukapata kazi. Upesa zika Raila, sasa unataka kugeukia Oburu. Oburu amekaa, mtu akisimama, hata sisi kama watu wa pwani tuko nyuma ya Joho. Joho hawezi kuwa party leader ya ODM. Hawezi. Hawezi, Mr. Speaker. Na mimi naongea kwa huyu nani? Huyu mwenye anatoka Suba, huyu mwenye anasema ati pesa inalala Suba.
Yore mowuok orucha ba.
Pesa haiwezi lala, Ruto hawezi kubali pesa ilale Suba bwana. Wewe unaenda Suba na ndege na mkono tu.
Dak wuo gi jatelo, jatelo ng'eyo pango ga gik the last minute.
Unatusaidia na nini wewe?
Mane ong'eyo.
Wewe Mbadi, unatusaidia na nini? Hata heri President, uchukue hiyo kitu urudisha mlima. Chukua hiyo kitu urudishe hata mlima huko. Tuko na Mbadi na wamama wetu apati loan. Ukienda kuchukua loan unaambiwa ngoja, wewe uko na bwana na uko na ng'ombe ngapi? Hizo ni maswali gani sasa? Mbadi unatusaidia na nini? Wewe pea mama pesa bwana.
Na vijana.
Wauze uji Wafungue mahoteli na warudishe pesa Na vijana.
Na vijana. Eh.
Opiyo Wandayi aliwekwa kwa mambo ya stima.
Kromni wabro sasa.
Opiyo Wandayi amewekwa kwa petroleum. Anatusaidia na nini?
Bwana wuoyo gi nyini thago watu nyini chawa bwana.
Order, please, order.
Kama vizuri longi itaanguka.
This is a very honorable house. Mr. Speaker, we cannot mislead this country and this nation. To bear assertion by this speaker on the floor, saying that there are people who went to borrow loans and basing his argument on Mbadi who denied it. Is Mbadi one of the counters in any bank account in this nation?
Na kujibu kazi.
Mr. Speaker, can you clarify for us where someone in Kenya, in this nation, went to a bank to borrow a loan and was denied because of Mbadi?
I'm here.
Haya, thank you. Order.
Bwana Spika,
Order, order, please. Wacha anze. Wacha jibu.
Wacha nijibu Chrome.
Sawa. Yeah.
Hiyo asijibu, hiyo ni information.
Just information, Mr. Speaker. Mr. Speaker, all the citizens in Mombasa were not wrong when they say that they are behind Honorable because that is their kingpin in Mombasa.
Donge chinja na mikwere live. Nyambe chimu nyisa In ing'e ndalo mana bire e papni.
So where is the problem if they say that they are behind Joho? They are right. And let them continue saying that they are behind.
Asante, asante. Wacha nimjibu. Mr. Speaker, hiyo ni uongo kubwa. Tangu lini Joho amekuwa kingpin ya Mombasa? Na wakati wa Raila alikuwanga kingpin.
Noonge ga.
Wacheni uongo. Mimi naona Bwana Spika, kuna vile President Uhuru ameanza kutuma kitu huko, watu wagawane, Mombasa ibaki Mombasa na Oburu abaki Siaya peke yake, alafu Sifuna amechukua watu wa ODM ameenda nayo. Hii hatutakubali, hatutakubali,
Ah,
nitaambia wana wa hebu mubebe mkono, bebeni mkono.
Order, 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 please. Order, order.
Spika, sasa tukae tu chini tudanganywe atumalize. Parliament, Mr. Speaker.
Last one. Mr. Speaker, let us just speak on the fact. You can't tell us that Honorable Raila Amolo Odinga was mad to choose Honorable Joho to represent the coastal region. We have got other prominent leaders like Najib Balala who were once their king. But for now, if Honorable Raila Amolo Odinga chose Honorable Joho to represent the coastal region, that is their kingpin, and we have to accept.
Mr. Speaker, member akuja kuinform mbunge mwenye kwa floor. Please tafadhali ongea Kiswahili kidogo, member hajaenda huko bado.
Order, order.
Nimeelewa vizuri sana my brother. Oh, nashukuru sana Bwana Spika, mimi niko na furaha kwa sababu mnaniongeza time. Mimi nikijibu huyo jamaa nimalizie na najibu na niko na mada tatu hapa.
Haya, malizia. Ah, endelea, endelea, malizia.
Yes.
Nimebaki na one minute.
Mimi nikijibu huyo jamaa hakuna vile, kumbe sijui watu wanapiganga siasa namna gani. Joho alichaguliwa kama governor wa Mombasa, hakukuwa kingpin. Unajua haya, Orengo ni governor wa Siaya, hajawahi kuwa kingpin. Sasa hii Gladys Wanga ni governor wa Homa Bay, ni kingpin. Alafu Oparanya ni governor wa wapi? Alikuwa kingpin. Sasa wacha kutudanganya mambo ya Joho kubehave vibaya mbele ya Oburu. Oburu, angalia mbele, huyu jamaa atakutoa kwa kitu usipochunga.
Thank you.
Niende kwa mada ya pili, nimalizie na sija, hiyo ni mada ya kwanza.
Malizia, malizia, please. Malizia, malizia.
Hawa ndio wanabeba mkono kama.
Malizia, malizia. Time yake imeisha.
Asante.
Malizia. Nimekupea one minute, one minute.
Naenda kwa mada ya pili. Mwingine anasema ya kwamba ati Sifuna, my brother, wacha nikuambie ukweli ndio mutaki, kwa sababu mnakula ukweli ndio mutaki. Na saa hii mali tumekaa sisi tunajua kuna ODM yenye itaunda serikali, na mimi nawaomba Bwana Sifuna, Bwana Orengo, Bwana nani, Bwana Babu Owino, Bwana Osotsi, hakuna kitu mnangoja, kwa sababu nikiangalia saa hii hata nikienda online Wabunge wote wanakuja Kakamega, wabunge wote. Hata Otiende Amollo amesema hawezi fuata hii mambo, watu wanaanguka hapo chini. Sasa mimi naomba Babu Owino, nyinyi angalieni vile tunafika Kakamega. Orengo, angalieni vile tunafika Kakamega. Hiyo ndio party yenye iko na wananchi. Hiyo party ya wakina Babu yenye ndio iko na wananchi.
Speaker. Mr.
Asante.
Speaker.
Unanipeleka mbio.